JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Sali Baba Ujenzi Ismail ni hapa na JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe kitu ambacho unabidi ufanye kama hujasubscribe na kucomment, naomba ufanye hivyo, utakuwa jambo la kiungwana sana. Pia usisahau kushare kwenye mitandao mbalimbali kupitia WhatsApp, kupitia Telegram, kupitia Instagram, utakuwa umetisha sana. Na bila shaka nipo na Young Fisi pamoja na mke wake, tumekuja kuwaona, kuwatembelea. Ni baada ya uzazi mke wake kujifungua, tumeona leo tukuletee interview kama na hii. Bila shaka ungana nasi mwanzo hadi mwisho. Na behind camera ni Kelvin. Kwa nyuma kamera amependeza, hawezi kumuona. Habari za saizi Young Fisi?
Salama brother.
Lazima tunamshukuru Mungu. Na Shem pale, vipi hali yako? Harakati zinasemaje?
Salama.
Hongera sana kwa kujifungua mtoto wetu nini. Big up sana, hongera sana.
Asante.
Hebu Young Fisi wengine anasemaje, vipi harakati, chai tayari au vipi?
Msifahamu maana mimi nimeamkia sehemu.
Ndio.
Yani na ndo nimewakuta hapo, sijui kama washampikia chai au bado.
Shem, vipi chai bado?
Tayari.
Tayari, lakini na sisi vipi, hakika tutakunywa kweli au vipi?
Nimechelewa.
Umeshachelewa.
Ndio.
Ya poa, safi sana Young Fisi, pia hongera sana. Najua jana ndio ilikuwa ni siku ya tukio, sema tumechelewa kidogo, lakini no mbaya. Lakini sasa hebu tuambie kipindi ambacho unajua mke amejifungua pale na issue kama hivyo, hebu tuambie kipindi ambacho umekuwa baba mzazi tayari, naona umekuwa tayari, hebu tuambie ndo mtoto wako ni maandalizi gani ambayo unamwandalia mpaka sasa hivi?
Ya, na cha kwanza siwezi nikazungumza mengi, maana naweza nikazungumza mengi afu akuja kubadilika, ila Mungu tu anisaidie kama hivyo.
Ndio.
Ndio ambacho nitapata atafanyiwa.
Okay.
Ndio.
Okay, safi sana. Shem pale, hebu tuambie ni neno gani ambalo unaweza kumwambia Mungu kwa sasa hivi baada ya kukusaidia kujifungua?
Cha kwanza namshukuru Mungu sana. Namshukuru sana kwa kunipatia mtoto mzuri, nimejifungua salama. Ya, ndio hivyo.
Okay. Ya poa. Na hebu Young Fisi ungetuambia gharama ulizozifanya jana, issue kama yani mpaka issue kakamilika kama vile. Hebu tuambie imekukosta au tuseme imekugharimu kama vile kiasi cha shilingi ngapi hivi mpaka ukasema ah, ni sherehe lakini hii hapa ilikuwa imeshakuwa too much sasa.
Ya, cha kwanza sherehe yenyewe ilikuwa kama ulivyoongea hapo, ilikuwa too much. Yaani nilichanganyikiwa mwenyewe kwanza na akili, maana gisi nilikuwa nategemea mwitikio wa watu sio kama gisi walikuwa, yani walikuja zaidi ya gisi nilikuwa nategemea. Lakini kusema eti niseme idadi ya hela ambayo nilitumia, waga mimi sikuwa natia mambo kama nayo public bro.
Okay.
Ndio ni siri yangu tu mwenyewe.
Na hebu tuambie baada ya mke kujifungua pale ndo utakuwa busy na kufanya muziki au utakuwa busy na kuwa pamoja na familia, yani kulea mtoto kwa pamoja?
Vyote vipi bro, unajua ile ni kazi. Kuna kazi afu kuna familia, yani vyote ni majukumu yangu. Kote nitawasili 50-50.
Okay, poa. Shem pale, hebu tuambie unajiandaa kuwa mama bora baada ya wewe kujifungua au vipi?
Ya, najiandaa kuwa mama bora.
Okay, na malezi mazuri kwa mtoto pia unatuhakikishia hilo?
Ndio.
Okay, poa. Na hebu tuambie kipindi ambacho uliweza kuona hali hii imejitokeza tayari baada ya kuona wewe umekuwa, uliweza kumuona mtoto kama hivyo, ulijisikiaje baada ya kuona kama hiyo imejitokeza hivyo?
Cha kwanza mstuko bro. Unajua kuwa na mtoto sio kitu cha kawaida bro. Sio kila mtu ambaye ana bahati ya kupata mtoto bado mdogo. Kwa hiyo ni jambo la kustukiza. Cha kwanza mimi nilifaa kuona picha ya mtoto wangu, nikasema mtoto wangu kweli. Hivi yule nampata. Hey, stuka tuseme kuona picha ya mtoto ni stuka. Sema mtoto wangu kweli. Na mimi nimepata mtoto hivi sasa.
Lakini umeshaamini kweli ni mtoto wako tayari nini? Yani tuseme ile yani unakuona sisi kweli nimepata mtoto kweli tayari, ushakuwa na uhakika tayari ya umekubali.
Hapo tayari nimekubali lakini sasa yani ile unajua mtu kupata mtoto bado mdogo, mtu huwaga hajiamini hivi kama mtoto kweli. Yani kama mshangao fulani.
Okay, na Shem pale, hebu ungetuambia baada ya kupata mtoto Mungu amekusaidia, ni vitu gani ambavyo utakwenda kuviacha?
Nikuelewa, samahani kwanza.
Nasema kwamba baada ya wewe kujifungua kupata mtoto kama na hivyo, ni vitu gani ambavyo unaona sasa hivi baada ya kuona mimi nimekuwa nishakuwa na mimi na familia tayari? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukaachana navyo kusema kwamba yani hichi siwezi nikafanya hivi, ndio ambavyo inabidi nifanye.
Samahani kwanza.
Sawa nini? Unaongea?
Eh.
Nini?
Mhm.
Yeah. Sasa hii ndio nitajua kama unakuwa mwizi.
Eh.
Hebu msaidie basi hapo hata kidogo, au sio? Yaani nataka kumaanisha kwamba unaona kuna baadhi ya tabia ambazo unaweza kuwa unazifanya au
Wanavyo kipindi hujajifungua, kipindi hujakuwa na mtoto yani. Sasa wanakuuliza hivi, ni tabia zipi ambazo utaanza kuziacha kabla uko mimi nishakuwa hivi, nishakuwa mama hivi havistahili mama, yani hivi havistahili mama kufanya. Ni vitu gani?
tuambie.
So, nika bwana.
Kama kwenda kwa location.
Eh, location.
Okay, labda kuna zile tabia labda za utoto utoto nini, yani wale watu ambao labda utakuwa tena karibu nao, labda wale marafiki zako labda ambao hawapo kwenye maisha ya ndoa kwa sasa, lakini kipindi hujajifungua ulikuwa uko nao, unaona kama hivyo. Ndio tukataka utuambie baadhi ya vitu ambavyo utakwenda kuviacha, au unatuambia kwamba hamna lolote, yani tuseme kwamba tabia ni zile zile, au sio?
Yeah, tabia ni zile zile.
Okay,
Kwa makini tu na mtoto ndio cha muhimu.
ndio.
Mm.
Kitu kingine, jina la mtoto ni nani? Kwa sababu jana nilikuwa nasikia kulikuwa kuna vurugu nyingi sana. Yani kuna baadhi ya interview ambazo nimefuatilia, lakini maana hazikuwa, yani nilikuwa sizielewi vizuri sana. Jina mtoto nani? Naongea na baba hapo.
Anaitwa Yamale.
Nani?
Yamale.
Male.
Yamale.
Ya Male.
Of course.
Nimetoka kwa upande wa mke pale au upande wa kwenu wewe?
Wangu.
Wa kwako wewe.
Sio mtoto ana majina mengi, si unajua tena mtoto
Majina mengi. Yaani kuanzia jina zako zote pamoja na jina za huyo majina yake zote umeunganisha moja kwa moja.
tuseme mtoto mwenyewe. Si unajua mtoto wa kwanza bro huwaga na majina mengi.
Ndio.
Yeah, of course mtoto tuseme alibarikiwa kuwa na majina mengi because mtu ambaye amemrisi jina naye pia alikuwa na mtu mwenye majina mengi.
Ndio.
Ndio.
Sasa huyu ni nani yako ambaye umemrithisha jina?
Baba yangu.
Babako.
Ya tuseme Yamale ni AKA.
AKA, lakini bado yupo au ni AKA yani ya ziada yani?
Yamale ni AKA, yani ni yeah, of course. Yeah.
Baba bado yupo au vipi?
Ah, yupo.
Ametangulia mbele za haki.
Ndio.
Shehe, mbona kinyonge pale? Shida nini sana?
Hakuna.
Wakati ndio jana ilikuwa ni siku ambayo ulikuwa umekinukisha nini kama hivyo, sherehe kama zote. Kwani unapoa?
Niko poa tu. Ndio.
Yeah, vizuri sana. Young Fisi poa, tunashukuru sana kwa kushiriki. Pia mimi ni Sari Baba Ujina Behind Camera ni Kelvin. Pia usisahau kushare kwenye mitandao mbalimbali, pia Instagram, Twitter na Facebook, sehemu mbalimbali. Mimi ni Sari Baba Ujina, hapa ni JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.